Kama hakuna watu nyuma yako ambao bila wewe hawawezi kutembea, haujafanikiwa.
If there are no people behind you, because success is not for you alone.
Kwa sababu mafanikio sio kwa ajili yako mwenyewe. Ibrahimu anatajwa aliyefanikiwa ndani ya nyumba yake kwa siku moja, zaidi ya watu 1000 walikuwa wanakula, wanalala, wanatembea.
Abraham is mentioned. In the house of Abraham, more than 1,000 people lived there. They ate and everything.
Suleiman, hii ndio tatizo la Waafrika.
Solomon. There's the problem of Africans.
Mwafrika anapata nyumba mbili, anatembea hivi anayotembea, okay, nishafika. Umefika wapi wakati ndugu zako wanakufa na magonjwa?
The Africans as only two houses and everything. They sit down, they say, I've arrived. How do you arrive when you are others arrive?
Unarizika, unasema hata hapa nilipofika inatosha. Inatosha nini?
You are satisfied saying enough is enough, we have reached.
Uoni hata aibu? Umezungusha ukuta wa nyumba yako, nyuma ya nyumba yako wanaishi nyumba za matope.
You are not even ashamed.
Alafu unakuja unainua mikono hapa, hakuna Mungu kama wewe.
You surround with your house with a fence while others are living in mud house.
Oh Mungu, nimekuona wewe ni mwaminifu.
And you come here to worship God.
Wewe bado hujamjua Mungu vizuri wewe.
You have not known God very well.
Hujajua uweza wa Mungu, hujajua umerizika.
You have not known the power of God. You are satisfied.
Watu wangapi wanakula kupitia wewe?
How many people eat through you?
Unasema mimi kwangu sasa hivi hela sio shida.
You say, now to me, money is not a problem.
Okay, wangapi wanafaidika kwa hizo hela ulizonazo?
How many people benefit from your finances?
Watu wangapi umewajengea nyumba?
How many people have you built homes for?
Mafanikio sio habari ya kujitosheleza wewe na mke wako na watoto wako.
Success is not only for you to be satisfied with you and your wife.
Ni zaidi ya hapo.
It's more than that.
Unafanyika baraka kwa watu waliokuzunguka.
You become a blessing to people surrounding you.
Hivi kweli kuna mtu hapa anasema hapa nilipofika mimi nimetosheka? Nyosha mkono. Una sababu ya kuwa kwenye ibada, ondoka.
Is there anyone who say that where you have reached, I'm satisfied? You have no reason to be here.
Ufai hata kuitwa unamtumikia Mungu wa Ibrahimu wewe.
You are not fit to be called. You serve God of Abraham.
Mpaka mahali ambapo Afrika nayo inaweza ikatoa msaada, imefanikiwa.
To the point African can also give aid to other people. That's where you can count success.
Amerika unaoiona ni Amerika kwa sababu hakika juzi tu mmesikia wanakatisha baadhi ya misaada. Unaona watu walivyokuwa na mataifa yanatetemeka.
You see, in America, for instance, they announced they cut off the aid.
Wanajiuliza tunaanzia tutatatuaje?
They ask themselves, how do we solve these problems?
Hiyo ndo tafsiri ya kubarikiwa.
That's the meaning of being blessed.
Ndo tafsiri ya kuwa na kitu.
That's the meaning of having something.
Sasa unajiona wewe umefanikiwa wakati waliokuzunguka wanaishi nyumba za matope.
You consider yourself successful where people around you, they live in mud houses.
Halafu bado huko una amani kabisa.
And you're still having peace.
Unakuja hapa na kurukaruka.
You come and jump up and down.
Ameniona, ameniona, nitamwimbia Bwana kwa kuwa yeye ameniona. Aliye hapo nyuma yako ameenda amekufa, tatizo lilomuua ni malaria.
Your next neighbor died because of malaria.
Hakuwahi hospitalini au alipelekwa hospitalini kwa sababu alikuwa ana.
He could not time with in hospital.
Na ulivyo ajabu, unachukua na hela unapeleka rambi rambi 100,000.
And strangely, you take money, 100,000, for the condolences.
Na akifa unasema hamna shida, hela ya kusafirisha ya Costa nzima natoa mimi.
When they die, you say, I can hire the whole Costa for burial ceremony.
Afrika inatakiwa iamke.
Africa is supposed to wake up.
Niko hapa kukufundisha, sio kupata hela ya kula, sio kupata utajiri.
I'm here to teach you not to get money for your subsistence, not to get riches.
Unajua nakufundisha kubarikiwa, sio utajiri.
I teach you to be blessed, not to get rich.
Baraka ni kubwa kuliko utajiri.
Blessing is greater than riches.
Sikufundishi kupata hela, na kufundisha kupata baraka, namna ya kuziita rehema za Mungu, kupata baraka ya kimungu.
I don't teach you to get money. I teach you to receive blessings. How to call the mercy of God until you get the blessings.
Sio habari ya hela.
It's not about money.
In fact, nilishawaambia siku moja hapa, kuna vitu tunaviita ushuhuda kanisani, sio ushuhuda.
I told you one day here, there are things you call testimony in the church.
Si niliwahi kuambia?
They are not testimonies at all.
Wewe ukisimama ukasema Bwana asifiwe, haleluya, nimemuona Bwana, nimepata paso.
You stand here, I've seen the Lord.
Nao ni ushuhuda kweli, sawa.
I've bought a parcel. You say, that's a testimony.
Lakini kuna watu wana mavieti ya mwaka huu na hawajaomba, hawajafunga, hawajafanya, hata wakikusikiliza wanacheka.
But some people have hybrid age.
Hawa walokole nao.
When they hear from you, they laugh at you.
Yaani hichi kitu mimi naweza kumnunulia hata 20.
I can buy for even 20 of them.
Inatakiwa ukitoa ushuhuda, mganga mwenyewe akisikiliza anasema huu ni ushuhuda.
You are supposed when you give a testimony,
Mganga wa kienyeji.
when a witch doctor hear that, he says, this is a testimony.
Kama uko upande wa Yesu sema amina. Umenisikia nilichosema?
You know what I'm saying?
Yaani mganga wa kienyeji akisikiliza ushuhuda wako, yeye anahitimisha huyu ni Mungu tu.
You know, a native doctor, when they listen to a testimony, they conclude this is God.
Sio hivyo tu, wasomi wa dunia hii, maprofesa, madaktari, wakisikiliza kile unachosema, wazee wa uchumi wakisikiliza kile unachosema, wanasema this can only be the finger of God.
Not only that, academicians of this world, the professors, the doctors, when they hear what you are saying, the people of economy, when they hear what you testify, wanasema hii lazima iwe ni kidole cha Mungu tu.
Na sio hivyo tu, hata wajinga nao wasiojua kama Mungu yupo, wakisikiliza kile unachokiita ushuhuda, wanajua Mungu yupo.
Not only that, even the foolish people who don't know where God is, when they listen to you, what you call testimony, they know God exists.
Walimwambia Yesu siku moja, twajua ya kwamba umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu ayafanyaye haya unaoyafanya isipokuwa ametoka kwa Mungu.
They told Jesus one day, we know that you come from God, because no one can do the things you are doing except it comes from God.
Mimi mwenyewe hapa ninaposimama, ikiwa utakuja kwenye hili kanisa ukaangalia yote Mungu aliyoyafanya hapa, usimuone Mungu, we ni mfu.
I, as I stand here, if you come to this church and you see what God is doing here, don't see God. You are dead.
Haujui maana ya Mungu ni nini.
You don't know what the meaning of God.
Kwa umri wangu, kwa nafasi Mungu alionipa na haya yote aliyoyafanya, ni hitimisho ya kwamba Mungu yupo na anatumia yoyote na anaweza kufanya chochote.
By my urge, by the position God has given to me, and all the things God has done, the conclusion is God is. And God can use anyone, and he can do whatever.
Kwa hiyo usiseme umeridhika kwa sababu unalipwa milioni, unalipwa 200,000,
So don't say you are satisfied because you're being paid 1,200,000.
una aina fulani ya maisha, unasema fine.
You have a certain type of lifestyle. You say it's okay.
Majitu kama kina Daudi hayakuwa matajiri, yalikuwa majitu ya baraka.
People like David were not rich, but they were giants of blessings.
Israeli pale ukienda kuna mahali panaitwa the City of David,
When you go to Israel, kuna sehemu inaitwa the city, mji.
mji wa Daudi. Kwa nini panaitwa mji?
Why we call the city of David?
Yeyote aliyekuwa amemzunguka Daudi ni sehemu ya mji wake.
Whoever surrounded him was part of the city.
Na ukuti vitu vya ajabu ajabu. Kwa Abrahamu hivyo hivyo, there is Abrahamic city.
The same applies to Abraham. Kuna mji wa Abraham.
Kwa Ayubu hivyo hivyo, walikuwa waishi wao kama wao.
To Job the same. They not live all alone.
Wewe umejenga, umeweka hadi na ukuta, umeweka hadi na CCTV camera, maana unajua jirani yako ni mwizi.
You build to put a strong wall. And you have a CCTV camera because you know your neighbor is a pickpocket.
Umeweka hadi na umeweka CCTV camera, ukaweka na security,
You put CCTV camera and the security also.
wanakulinda asubuhi na mchana.
They guard you day and night.
Hujui aliye nyuma yako anakula nini, anavaa nini, anaishi namna gani.
You don't know who's behind you sitting, what they clothe, how they live.
Unaona tu siku moja barabarani tangazo msiba, alafu walivyo wazee sema karibu na geti jeusi.
You see one day there is a banner.
Geti jeusi lenyewe ndo la kwako,
They say that near the black gate, but that black gate is yours.
ili watu wafike msibani wanasema ni karibu na geti leusi.
For them to go to the mourning place, they say, it's next to the black gate.
Naona unashtuka, kumbe hapa jirani kuna msiba.
And they say, oh, nearby here there is someone died.
Ukiangalia unazungumza ni nini, nasema huyu dada alikuwa amepelekwa hospitalini wakachelewa kumlipia dawa akafa.
They told this sister was late to go to hospital,
Halafu ulivyo ajabu unaweka na mitandio, unavaa na tinted muhuni wewe, unaenda kwenye msiba, na wakikuona ulivyo nenepa nenepa, una nini, unakaa
and so she died. And then you go to the morning, and when they see you seated there,
unasema poleni sana.
sorry for you, accept your condolences.
Oh jamani, hata mimi nimehuzunika.
I'm so sad.
Mmepiga hesabu za Costa, ni Costa 1,200,000, natoa yote.
Have you made a budget?
Hiyo milioni ulishindwa kumfuatilia huyu mtu akatibiwa, we hujabarikiwa.
You could not give that money when this person was sick.
We jua tu ni tajiri na utajiri wako ni wa hapa hapa, huna mbaraka wa Mungu.
You are rich, and you are rich belongs to on earth.
Mbaraka wa Mungu ni mahali watu watanyanyuka, watajenga makanisa kwa mikono yao wenyewe.
You don't have blessings of God.
Mbaraka wa Mungu ni mahali watu watanyanyuka, watajenga vijiji kwa mikono yao wenyewe.
The blessing of God, people will raise up and build churches.
Utajiri. Nimeenda kwenye mataifa machache.
I've gone to a few nations.
Mwaka jana mwaka huu nilikuwa South Africa, Johannesburg.
I was in South Africa, in Johannesburg, I think this year.
Nikapelekwa kwenye mji.
I was taken to a city, Rafiki.
My friend. Sasa sijui ni mtu mmoja amejenga, sijui ni kampuni.
I don't know, it was one man who built this or a company.
Ndani ya huo mji ni Goba nzima, hii ni ya mtu.
In that city, like the whole of this Goba belongs to one person.
Can you imagine? All Goba ni ya kampuni fulani. Ndani ya Goba kuna shule, kuna supermarket, kuna nyumba za kupangisha, kuna nyumba za kununua, kuna kila kitu, kuna traffic, kuna sheli.
Within Goba, there is a school, supermarket, there are renting houses, there are also apartments, everything. Filling stations, the traffic lights, and everything.
Umejenga Makongo, umesharizika.
You build in Makongo and you are satisfied.
Kuna geti la kuingia kwenye huo mji,
There's the entrance into that city, there's the exit entrance, and inside the gate there is a police station.
na kuna geti la kutoka. Ndani ya geti kuna kituo cha polisi. All social services there.
Huduma za kijamii zote ziko mle ndani.
Alafu ni wanaume wachache wamehakikisha hiyo kazi imefanyika.
These are few people made sure that job was done.
Sisi tunateseka eti barabara tu hiyo kuchonga hapo kuileta hapa.
We are suffering here only to bring this one road.
Mimi sikufundishi utajiri, na kufundisha namna kuziita rehema za Mungu upate baraka.
I don't teach you riches. I teach you how to call the mercy of God to be blessed.
Kwa sababu kuna matajiri wengi ambao hawana baraka.
There are many rich people without blessings.
Kuna tofauti ya kuwa tajiri na kuwa aliyebarikiwa.
There's a difference between a rich person and being a blessing.
Wewe jaribu kufikiria mtu anamiliki kijiji kizima,
Just imagine someone owned the whole village.
kila kitu kipo huko, Nikaenda Cape Town nikakuta hivyo hivyo.
Everything inside there. Out to Cape Town, I found the same thing.
Unajiuliza hao ni wanadamu?
You ask yourself, for this man, how do they live?
Wanaishije? Ukifuatilia historia zao ndo unakuta ni kina Yafeti.
When you follow the history, you find this Japheth.
Fahamu zao zimefunguka.
The understanding is open.
Lakini Watanzania, Afrika, tunachowaza ni nini?
But Tanzanians, in Africa, what you think about is our children, our houses, our wives, our concubines.
Watoto wetu, nyumba zetu, wake zetu, maawara zetu. Yaani hivyo ndo vitu tunawaza tu hivyo.
These are the kind of things we think about.
Alafu tunaishia hapo, hatimaye tunakufa.
And we end there, then you die.
Unakufa una bilioni 20 ndani.
You die with the 2 billions in your home.
Hazina maana tena kwako ukisha kufa.
When you die, that money is meaningless.
Haujafanikiwa bado
You have not yet prospered.
kama hakuna aliyefanikiwa kupitia wewe.
If no one is prospered through you.